Dunia ya leo inahitaji mapambano sana, tuna force mpaka hiwe. Karibu kwa wewe ambaye unaendelea kututazama muda na wakati huu hapa, na leo tuko Babati mjini katika sehemu hii hapa ya Kelly Classic Wear. Kama unahitaji kuvaa nguo nzuri safi, utengeneze muonekano wako kama mimi ambavyo nilivyoweza kutengeneza hapa, unakaribishwa sana. Na hapa barabara ya Igo, karibu kabisa na hospitali ya Igo. Kwa hiyo njoo uweze kupendeza katika ule mwendelezo wa DJ Geric. Leo tutayafahamu mengi zaidi. Kama ulipitwa na episode ya kwanza, basi tuendelee leo hapa, tutayafahamu mengi zaidi. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kututazama. Mimi naitwa Uncle Buzz.
Anko Bazi.
Inakuwaje?
Kama kawa unyama.
Bomba ise. Nimefurahi leo kukutana na wewe.
Siku nyingine tena mwanangu.
Naam.
Eh bwana.
Bwana, hivi vitu na vivaa wapi au nani ambaye aliweza kukutengeneza leo kutoka kwenye huo muonekano?
Mwanangu, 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 mwanangu. Hii tutataja baadaye.
Okay.
Lakini kwa leo kama ambavyo unaona tuko hapa Kelly Classic. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapa vikali na nini. Lakini kwa sasa hii acha tuihifadhi, au sio?
Oh yeah. Yeah.
Eh bwana.
Kwa nini nimekuuliza hivyo? Nataka nikufahamishe chimbo ni moja tu. Ukihitaji kuvaa vizuri, basi unafika Kelly Classic Wear kwa sababu wajanja wote ndo tunavaa hapa.
Yeah. Naam, naam.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi ulianza tokea ukiwa chuo kwenye muonekano kama huo?
Hapana.
Okay.
Hapana, chuo mwanangu tulikuwa tupigi hizi. Chuo si unajua tena maswala ya mavazi na nini.
Oh.
Wapo ambao walikuwa wanafanya hivi vitu, lakini mimi sio passion yangu maswala ya fashion and whatever.
Mm.
So mara nyingi ukizipiga hizi kwangu mimi inakuwa labda special occasion kama hivi, unaona?
Yeah. Mm.
Yeah, au kanisani one time, yes.
Yes.
Kwa hiyo mimi sio mtu wa vitu hivi. Mimi mpenzi sana t-shirt, raba, yes.
Oh. Oh yeah. Sawa, kwa kuwa ni mtu wa pensi, mimi naomba hii hapa, hakikisha unaondoka nayo hii hapa.
Vitu simple sana.
Nakupa.
Hii tutazungumza
Si ndio? Basi sawa.
Tutazungumza ya.
Mhm. Naomba tuanzie hapa kwenye safari yako ya kumaliza chuo. Kuingia mtaani ilikuwaje?
Chuo tulisoma fresh tu kama ambavyo tulitangulia kusema kwenye kipindi kilichopita, na kama nilivyosema target ilikuwa ni kimaliza chuo tu nipate kazi serikalini na kazi nifanye tu miaka miwili kwa lengo kwamba ni raise income, ili income inisaidie sasa kuziendea ndoto zangu.
Yeah. Naam.
Pesa ile ambayo nilikuwa nawishi niipate ilikuwa sio ninunue kifaa au nifanye nini, niende kusoma uandishi wa habari.
Oh yeah.
Unaona, kwa maana kwamba wazazi hawakuwa tayari kukusomesha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona hiki kitu ambacho nimekichagua na nimekichagua makusudi kabisa kwamba baada ya shule na hakika nitaajiriwa, na kipindi kile serikali ilikuwa inaajiri. Unaona? Kwa hiyo baada ya shule pale, kwanza kabla sijamaliza mwaka 2015 pale, changamoto zikaanzia pale, watu wakaanza kupiga pini.
Oh yeah.
Hamna tena zile ajira za moja kwa moja kwamba nimegraduate kwa naingia moja kwa moja kwenye mfumo.
Naam.
Kwa hiyo ile kwanza ikaanza kuweka doubt, sasa itakuwaje, mbona malengo hayatimii tena? Kwa hiyo tukamaliza 2016 pale, lakini kabla sijamaliza kwa sababu tayari nishajua ni changamoto, mimi nikaanza kufikiria nifanye nini.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kutafuta kazi kwenye shule, kwa sababu mimi nimesoma walimu.
Mhm.
Nikaanza kutafuta kazi kwenye shule za private. Nilikuwa siamini kama serikali inaweza kuomba kazi ya kujitolea na ukalipwa na vitu kama hivyo. Watu wanajitolea, lakini ni ile kujitolea, maana yake kujitolea kabisa yani.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo nikatafuta kazi kwenye shule za private, sikupata kwa sababu pia ile batch ya watu ambao walimaliza kabla yetu wale, ile pale ajira ambapo ilianza kukoma pale, nafikiri walikuwa wamesha cover yale magap na nini, kwa kukawa hakuna uhitaji ambao ni free.
Yeah.
So baada ya kumaliza shule nimekosa za kufanya kazi nipate hela. Kwa malengo yangu nikaona kama yanafifia, lakini nikasema mimi kitu nilicho nacho ni nini sasa?
Yeah.
Ni hizi skills za ualimu. Hamna kitu kingine ambacho naweza nikafanya kikanipa hela nyingi. Japokuwa wakati niko chuo, wakati nimeanza mikakati yangu hii, tayari nishajifunza masuala ya graphics design, web design, customization, kutengeneza blog zile.
Mm.
Unaona vitu vya namna hiyo. Lakini vile ni vitu ambavyo bado nilikuwa sijapata soko kubwa ambalo naweza likakupa pesa ukaendesha maisha na vitu vikaenda. Kwa hiyo nikaamini kwenye hizi skills ambazo ninazo, nikipata kazi ya ualimu nafikiri nitaifanya kwanza kwa moyo, lakini miaka miwili tu alafu nipate ada ya kunipeleka kusoma chuo.
Mm. Natamani pia baada ya kumaliza pale sehemu ya kwanza ulipoenda kugonga hodi kwenda kujitolea, unaikumbuka vizuri?
Baada ya kuwa nimebadilisha kwa sababu mwanzo nilivyotafuta nilikosa.
Okay.
Moshi nzima nilikosa, nikatafuta mkoani kwetu kabisa kule Bukoba nikakosa.
Naam. Yeah.
Unaona, na mzee akanisaidia saidia pale, lakini haikuwa. Na pia mzee alikuwa anatamani nipate kazi nyumbani nikae karibu naye na nini, unajua zile.
Yeah.
Lakini haikuwa. Mzee akaniambia, bwana wewe chili hapa nyumbani.
Mm.
Unaona, mimi nitakuwezesha na vitu kama hivyo, lakini kumbuka mwanzoni alishakataa kunisupport na mimi target zangu yeye hazisupport. Kwa hiyo nikasema hapana, mimi nimetafuta kazi kwenye hizi sekondari, si ndio, kama mwalimu.
Naam.
Lakini mbona kuna shule za English medium?
Si ndio?
Yeah.
Lakini changamoto kule ni kwamba mimi nijifunza kufundisha watu wazima, sekondari ni watu wakubwa.
Mm.
Lakini hizi English medium schools zinafundisha wanafunzi ambao ni watoto.
Yeah.
Kwa hiyo what I had to do, nikasema hizi mimi skills zangu sifi nazo, sababu ni mwalimu, ngoja nianzie chini hapo. Kwa hiyo nikaona sina uwezo wa kudili na watoto. Kwa hiyo kwanza kabla sijaenda kusoma kabisa, nikapata kuna mshikaji wangu alikuwa anasoma Makumira na yeye wa nyumbani kabisa, akaniambia mwanangu, kuna taasisi wanatafuta kazi, wanatafuta wafanyakazi.
Mm.
Akanitumia, ilikuwa shule ya wazungu fulani hivi. In such walikuwa hawajaanzisha, lakini wana plan ya kuanzisha mataasisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyoenda pale nikakuta kwanza ni shule hamna yenyewe. Yaani wana ofisi, wana mipango, wako kwenye planning zile kwamba tutakuwa na kitu, tutakuwa nafanya hivi, tutafanya hivi. Yaani ndo kwanza kwenye stage ya kwanza kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tukafanya interview pale, tukapata kazi. Baada ya kupata kazi, sasa siku ya kuripoti kazi tunajua labda tutapelekwa shuleni na vitu kama hivyo. Ndo tukaambiwa sasa rasmi, bwana sisi we don't have the school.
Mm.
Ila sisi tunataka nyinyi wataalamu, sababu nyinyi ni wazawa na sisi tunataka kufungua shule.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutawapa the map kwamba sisi shule tunataka iweje na tuta implement pamoja na ninyi. Kwa hiyo tunatengeneza shule pamoja na ninyi.
Yeah.
Unaona, na shule tunaitengeneza sio sekondari, ni daycare, hizi shule za chekechea hizi.
Yeah. Naam.
Unaona?
Mm.
Kwanza pale hicho ikasema sasa maisha gani haya?
Mm.
Lakini nikasema kwa sababu ninachokitaka ni pesa fresh. Na pesa mimi sijaishi nafundisha wapi nafanya nini?
Yeah.
Kwa hiyo nikakaa pale tukapata training za namna ya kudili na watoto miezi mitatu. Ndio hiyo naisema kwamba nirudi shule kusoma.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi nikubaliane na mazingira kwamba sasa mimi nimesoma walimu, mimi sitaki kufundishwa walimu, natakiwa nifundishwe watoto how do they behave, wana behave vipi, mtu anaweza nika interact vipi nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikabidi nikubaliane kwamba waanze kunifundisha kuhusu teaching skills, mwalimu takiwa waje.
Yeah.
Unajua inaboa lakini you have to take it.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo tulikuwa watu wengi sana, karibia watu 12 pale. Wengine wakakataa wakaondoka, tukabaki watu kama 9 hivi. Unaona, tukakaa pale tukapewa kambi kabisa, mahali pa kukaa nini, miezi mitatu. Baada ya pale wakatuofa job sasa. Hizo kipindi chote hizo ilikuwa sio kazi rasmi. Yaani kama tulikuwa tunapewa posho fulani hivi. Kwa hiyo kwenye kupewa sasa mkataba wa kazi pale wakatangaza dau. Lile ndo likanikatisha tamaa kabisa. Sisi huku Tanzania unajua mtu analipwa kadiri na jinsi elimu yake ilivyo.
Naam.
Umesoma sekondari, mwalimu wa sekondari mshahara wake unafahamika kuanzia shilingi fulani kwenda mbele.
Yeah.
Pale jinsi kwa tunazungumza pale watu wamesoma vyuo vikuu, tukawa tunajihesabia kwenye 700,000 kwenda mbele. Yaani ikitokea umetoa kazi ni kuanzia 700,000 kwenda mbele.
Mhm. Mm.
Wanakuja kutangaza mkataba shilingi 300,000.
Mhm.
Ilikuwa mwezi wa 11 hiyo 2016.
Yeah.
300,000. Kila mtu alikuwa yuko very disappointed kabisa. Yaani kwamba mimi nimepoteza miezi yote hii mitatu niko hapa.
Mm.
Ningeshafanya kitu kingine labda. Kwa hiyo lile dau tukajaribu kunegotiate nao na nini, wakaeleza mazingira yao na nini, so nikaona ni stick pale. Wengine wakakataa.
Yeah.
Kwa hiyo tukabaki watu wachache pale tukafanya ile kazi. Na kazi tulikuwa tunaifanya ile sio yani bro noma sana. Kwa hiyo tukaanza sasa planning, wanataka daycare ya namna gani? Tunaanza planning brother, tunatengeneza ile mitaala jinsi ambavyo wanafundishwa. Kwa wanachukua curriculum za huku, yani mtaala wa Tanzania wanachanganya na wa Cambridge ili wapate kitu kimoja cha kufundishia.
Mm.
Kwa hiyo mnanyumbulisha, mnachukua cha huku, mna huku, mnapeleka kinaendaje na nini. Lakini pia wao walikuwa wamesimama na issue ya technology, watumia tablet na nini. Kwa hiyo kama kuvutia mazingira, of course ilikuwa ni kitu kizuri sana na ni nzuri sana mpaka leo wana exist, wako vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo yale mafunzo yakatushusha sana kutoka kwenye taaluma zetu, tukaanza taaluma mpya.
Mm.
Kazi tukapata, tukaanza kufanya hiyo kazi, napanga hivyo, natengeneza vitendea kazi, kupita barabarani kuokota visoda brother hivi, mababa zile vitendea kazi vihesabio vile.
Mm. Yes. Walimu mlikuwa mna wajibu wa kufanya hivyo.
Yaani ndio sisi, maanake wenyewe hawakuwa na shule, wana mipango.
Yeah. Yes.
Sasa ile mipango tunaanza kuimplement sisi.
Mhm.
Umeona eh? Yaani tunataka tuwe na kitu fulani. Tunawezeshwa, tunafanya nini, tunafanya nini? Nyie mnajua ni wazawa, mkiongea na viongozi wenu kuna urahisi fulani kuliko sisi white people.
Yeah. Yeah.
Unaona, tumeshapewa vibali na kila kitu, lakini wao ni rangi nyingine, lakini sisi ni wazawa, ni rahisi sana kwetu.
Mm.
Kwa hata baadhi ya vitu vingine vilikuwa vinafanyika vya kitaasisi, lakini kupitia majina ya watu. Leo bana DJ Geric au Bazi, tunajua ukienda kwa Kelly Classic ni rahisi, lakini akija mzungu anaweza asimuelewe.
Mm. Yeah. Yeah.
Unajua zile. Kwa hiyo tukatengeneza vitendea kazi, tukafanya hivyo. Walikuwa Moshi, wakafanikiwa pale Moshi hawakupata shule.
Mm. Yeah.
Wakaja wakapata shule Arusha. Unaona?
Mm.
Arusha ndo kawa sasa ndo safari yangu pia kutoka Moshi kuja Arusha.
Kuja Arusha. Aha.
Arusha tukaenda kufanya hizo kazi za kutafuta wateja, maana yake tunaenda kuitangaza shule, kuimarket mazingira bana, tuna shule imeanza iko hivi na hivi.
Naam.
Like kama kuiuza kwamba why people should come to study kwenye hii shule.
Yes.
Na daycare, kumbuka blaza, watu tumesoma tuna madigrii kwa ajili ya kufundisha sekondari, lakini we are doing that one.
Yeah. Mhm. Tumerudi nyuma.
Yes, kwa hiyo tukapata watoto wachache sana, tukaanza kuwafundisha pale kama hawakuwa wafiki hata 10.
Mhm.
Unaona bwana?
Mm.
Lakini pia miongoni mwa vitu kwa tumefundishwa ni pamoja na kutafuta masoko, how we can market ourselves. Kwa hiyo kutokea pale tukafanya zile kazi, nikawa napata zile hela, sasa ndio ikawa ndo sehemu ya life. Zile hela ndo maisha kula, zile hela ndo kuanza kusustain sasa. Sasa plan zangu kama nazianza kuziendea sasa.
Mhm.
Lakini pia hela ilikuwa haitoshi kulingana na maisha, umekuja kwenye maisha mapya.
Na ikumbukwe mshahara hapo mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi?
Shilingi 300,000. Na hiyo 300,000 kumbuka unabidi ukatwe zile SSF ni lazima ukatwe pia pay as you earn.
300,000. Naam. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unaona ile zile taratibu za serikali zote zinakata. Kwa hiyo kwenye mfuko unaingiza kama 200,000 labda na 50 unaona kwa mwezi.
Mm. Yeah. Naam.
Kwa hiyo 250,000 ule uishi huko mjini, alafu tuna ndugu, tuna familia, wanatakiwa tuwategemee. By that time pia nilikuwa na mdogo wangu ndo ameanza advance Dodoma kule.
Oh yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na ishi naye hapo Arusha. Unaona bwana?
Mhm.
Hiyo ndio ikawa safari yangu ya kwanza kupata kwanza pesa ya kuweza kuona na pesa sasa naweza kuanza kufanya vitu vyangu.
Mm. Mm. Yeah. Kuanzia hapo ulipomaliza elimu yako ya chuo mkarudishwa tena darasani ili kuweza kumfundisha mtoto.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo mlipokubaliana, na utakubaliana na hichi ambacho nachokuuliza kwamba unaamini ya kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame kupitia scenario hiyo.
Yeah, kweli yani kama kitu unajua kuna yani kama kitu umezamiria kabisa ukifanya inabidi ujitume sana.
Mm.
Na ndio nafikiri ile watu wanasemaga kufanya kazi sana.
Yeah. Yeah.
Kufanya kazi sana manake uangalie kila possibility, kila njia ambayo itakusaidia wewe kwenda kule ambako unakutaka. Na ndio maana pia na mimi nilikubali kufanya hizo kazi, japokuwa sikudumu.
Mm.
Tulifanya kazi mwezi wa 11 tulivyopata tangazo mkataba ule, tukapewa time ya kupumzika kwa sababu tulikuwa tumekaa pale miezi mitatu. Kwa hiyo tukaambiwa tutarudi mwezi wa 12, nafikiri ilikuwa si tarehe ngapi? Kama siku 20 hivi tulipewa za kupumzika.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi tukafanya kazi kuanzia huo muda mpaka mwezi wa pili mwakani. Ilikuwa mwezi wa pili. Unaona?
Mm.
Mwezi wa pili mimi nilipunguzwa. Niseme nilifukuzwa kazi labda au nilipunguzwa. Neno zuri litakuwa ni hilo. Mimi nilipunguzwa kwenye hiyo taasisi mwezi wa pili.
Okay.
Yani ikiwa ndo kwanza naanza kuona sasa at least. Alafu by that time pia nimeshaanza kufuatilia habari za kusoma mwandishi wa habari.
Mhm.
Unaona? Arusha Journalism mambo sasa hivi nifanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo kazi yangu mimi nikaambiwa sasa kuanzia leo mimi na mshikaji mmoja tukasimamishwa kazi.
Naam.
Unaona? Sasa tuliposimamishwa kazi nikafikiria mimi kosa langu ni nini?
Yeah.
Wakajaribu kueleza pale kwa sababu tulikuwa wafanyakazi wengi alafu wanafunzi ni wachache mnawafiki hata 10. Nitakiwa kila mtu alipe mshahara na nini na taasisi yenyewe bado haijagrow. Kwa hiyo nikasimamishwa kazi lakini wakanipa mshahara wangu pia wa mwezi huo na mwezi unaofuata.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona pia siwezi tena kwenda kutafuta mambo ya shule, inabidi sasa hapa nifikirie hii life inakuwaje. Unaishi kwenye nyumba ya watu na kodi na nini. Kwa ule muda nikakaa pale mwanangu, life gumu. Unaelewa?
Yes.
Kakaa hapo, kuna mshikaji wangu pia nimesoma naye, wote tulikuwa tumekuja Arusha. By the way, hiyo kazi ambayo nilikuwa nimepata mimi nilimwambia rafiki yangu anaitwa Jovi.
Mm.
Unaona? Yule Jovi alikuwa na mke wake. Kwa yule mke wake anambia huku kuna kazi na nini, naye akaomba, tuka apply wote pamoja na wote tukapata na wote tukabaki hiyo miezi mitatu tukapata kazi wote.
Mhm.
Kwa hiyo yeye akabaki kazini yule mwanamke.
Yeah.
Lakini yule Jovi alikuwa anafanya biashara Dar es Salaam, akitoka Dar es Salaam akija nyumbani ni Arusha pale. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye scenario za namna hiyo. Baadaye naye akahamia Arusha, tukawa wote tunakaa Arusha, tunafanya shughuli zetu Arusha. Yeye yuko kwenye business, sisi tuko kwenye ajira ya walimu na mke wake.
Mm.
Kwa hiyo tulivyomaliza ile mimi nilipofukuzwa pale, sasa mzigo ukawa huko kwao, yani hawezi kunitupa.
Mhm.
Inabidi wahakikishe mimi nakula.
Mm. Oh yeah.
Wakati huo nikienda kujitafuta. Nikatafuta kazi kama miezi miwili hivi ilipita, nikaja kupata tena shule. Kwa sababu sasa hapo kumbuka, maana nimeshaona opportunity sio tena kile nilichokisomea walimu wa sekondari.
Mm.
Ni hizi daycare.
Mhm.
Kwa hiyo nikaenda kutafuta daycare, nikapata nyingine iko Ola City kule.
Yeah.
Japokuwa ilishafungwa nayo nitakuja kusema.
Mm.
Kule nikapata kazi. The good thing ni kwamba kidogo kule kasara sasa akapanda kidogo.
Kamepanda. Mm.
Lakini
Wakati huo tukawa tunaishi na Geric Media.
Geric Media tunayo tangu tunayo kichwani, tunayo kichwani magetoni pale.
Tunaishi nayo kwenye kichwa. Yeah. Mhm.
Na Geric Media haikuwahi kustop.
Yeah.
Wakati niko chuo ndo hizo graphic design zile unaenda kutangaza na nini.
Oh yeah. Yes.
Watufanye hivi lakini upate watu, hamna anayekuamini. Unaona eh? Hamna anayekuamini kupitia kwanza watu wanakufahamu wewe ulikuwa unasoma hapa ni kijana mdogo.
Mm.
Hata ukijipost ukifanya nini hamna anayekuelewa. Wewe utatuambia nini? Kuna watu tunajua wanafanya kazi hizi.
Umeelewa?
Mm.
Hata marafiki zako ambao uko nao wanakutakia heri, lakini hawako tayari kukupa kazi.
Mm. Wanakunja, hawaamini kwenye kile ambacho unachokiamini wewe.
Wanakunja Yeah. Kwa hiyo wakati GERIC Media Live inaendelea na kujikusanya kwenye makoto mengine, chuo nilikuwa napiga mtu au mtu ana picha yake kupitia smartphone hii, una edit kidogo kupitia publisher na PowerPoint, kompyuta hii.
Yes. Naam. Yeah.
Unaona? Unaenda una print, unafanya lamination au unaedit kwa namna fulani kidogo, anakupa kibunda. Labda umetumia shilingi 2000 3000, akikupa 5000 sio mbaya.
Yeah.
Unaona bwana? Kwa hiyo nilikuwa nafanya fanya hivyo vikazi kazi, lakini pia ikawa yendi, nikaona GERIC Media sasa iweze kwenda. Baada ya kutumia jina langu la DJ GERIC nitumie GERIC.
Yeah.
Kidogo sasa pale nikaona watu wanaamini kwenye taasisi kuliko mtu.
Mhm.
Yes, lakini ni maokoto sina. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye hizi shule sasa na nini, ndo nika stop kabisa kwa sababu muda hamna. Yaani kila mkiamka ni vikao, mkiamka ni plan, wewe unaenda huku, unaenda huku, leo unaenda kwa market huku, kwa hiyo ikawa hamna time ya kufanya hizi mwendelezo. Nilivyofukuzwa pale nikaona mara kipindi nilikuwa napata pata vihela hela nifanye kazi hizi, japokuwa naenda kutafuta kazi.
Mm.
Nilipopata hiyo sasa Ola City kule, nao ni wazungu vile vile.
Mm.
Sasa wale mimi ibidi niwachanue kabisa. Niwaambie bwana, kazi nimepata ndio, lakini mimi kuna moja mbili tatu.
Okay.
Wakasema ah, mbona hicho ni kitu kizuri, sisi wenyewe tunapenda burudani na vitu kama hivyo, unaona?
Oh, yeah.
Kwa hiyo wale wakanikubalia, wakanipa na nafasi ya kwenda kusoma. Lakini hiyo nikuja kuambia kama baada ya miezi miwili hivi kuzoeana nao, wakanipa kazi. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi, wale walikuwa wanafanya kazi Jumatatu mpaka Alhamisi. Lakini mimi nikawa naomba nifanye kazi Jumaa saa 1 asubuhi tunavyoingia mpaka saa 6 ili niende kwenye aidha kutengeneza posti, niende kujitangaza ili kwenye platform, niende kusoma na vitu kama hivyo, kwa sababu nilikuwa najifunza kupitia YouTube ndo na apply.
Naam.
Yani unajifunza kitu alafu hiyo ukishapata hiyo skill ndo unasema sasa tunaweza kufanya kitu fulani, njooni niwahudumie, unajua zile.
Yes. Mm. Yeah. Yes.
Kwa hiyo hawakuwa na noma, wakasema kusudi uondoke hapa, kisha mipango yako ya kesho una submit hapa imekamilika.
Mm.
Yani tunajua kabisa umejiandaa.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo alikuwa na shida kabisa, wakanipa go ahead,
Naam.
nikaendelea kusoma sasa. Kazi ninayo, kamshahara kamepanda pale kidogo, japokuwa anakata lakini kalikuwa kakubwa kuliko kule.
Naam. Mm.
Kwa kana kizi, yani unakula, unakwenda nyumbani, unarudi.
Kana kizi.
Japokuwa nilikuwa sipandi gari, sipandi usafiri, yani nilikuwa najibana kiva, yani kutoka Majengo unapiga hiyo kona Mbauda, unaunga Sakina kule chini.
Yeah. Yeah.
Ola City ni mbali kwa mtu ambaye anapajua Arusha, kutoka Majengo kwenda kule kwa barabara hii ni parefu sana, mpaka uende kule Ola City ndani kule panaitwa aje kule, shasahau jina kule.
Mm.
Naenda mbele kabisa kule kwa wazungu kule, kuna wazungu kwa wanakaa kule, ndio kulikuwa kuna shule kule. Unaona? Kwa hiyo nikasoma, lakini wakati nasoma sasa muda ukaanza kupotea tena.
Mhm.
Yaani nimeomba nafasi shule ili niwe naenda kusoma, lakini muda ukawa hamna tena.
Yeah.
Kwa unapotoka kazini ile saa 6 saa 8 hiyo unaingia safari, unaingia chuo.
Mm.
Ukiingia chuo mnaingia kwa session. Ukitoka chuo tayari ni usiku, unarudi nyumbani ukilala, ukiamka inabidi urudi. Kwa hiyo nikawa nakosa tena nafasi ya kufanya zile shughuli. Alafu manake sipati tena maokoto mengine. Nikaona hii shule hii bana tuiache hii.
Okay.
Baada ya miezi kadhaa, kama miezi miwili hivi, hii mambo ya uandishi wa habari, bwana tumie hela, mimi sipati maokoto na mimi shida yangu ni maokoto.
Mm. Mm.
Nikaacha chuo, nikaacha.
Yeah.
Nikaenda kufanya kazi. Kwa nikitoka kazini narudi nyumbani, naenda kutengeneza kazi za watu kama nimepata, unaelewa? Kama sijapata naenda kujiduplicate zaidi, kujitangaza zaidi kwenye magrupu ya WhatsApp haya, kupitia hizo platform za GERIC Media ambazo zimezitengeneza. Basi vitu vikaenda, lakini ukata ukazidi sasa. Ikabidi niende kuomba tena kazi.
Yeah. Naam.
Unaona, nikarudi tena kazini kule kule.
Mm.
Unaona, maisha yakaenda.
Mm.
Yeah.
Okay. Nimekuwa na swali katika simulizi ambayo uliweza kutupatia.
Ndio.
Vijana wengi tunakata tamaa, hatusimami katika malengo yetu, hasa tukiumbishwa.
Yeah.
Kuna usemi mmoja unasema miluzi mingi humpoteza mbwa katika mawindo.
Sahi. Yeah.
Nataka utupe tafsiri yake katika hii methali ama huu msemo kwa vile ambavyo unavyoelewa.
Labda sasa kwa mfano hiyo miruzi mingi.
Ah.
Sasa kwa mfano kama hicho kipindi ambacho unaona watu kidogo sasa wameshaanza kuona like direction yako unaelekea wapi, unataka kufanya kitu gani.
Yes.
Washauri pale wanakuwa ni wengi sana.
Okay, yes.
Na kila mtu anakushauri kwa nia njema tu, manake anakutakia heri, anakutakia mema, utoboe jambo lako lifanikiwe.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa watu wakiwa wengi, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki, kwa hiyo unaweza ukakosa kipi ni kipi cha kuchukua.
Mm. Mm.
Kwa hapo la muhimu ni kwamba inabidi ubaki na wazo lako. Mawazo ya watu yachukue, lakini usiyafanyie kazi kama ikawa ndo msingi wa wewe kuendea.
Wazo lako. Okay.
Yani yachukue, lakini angalia wewe wangapi wamekushauri kulingana na angalau wamegusia na vile ambavyo unawaza kufanya.
Mm.
Hicho kidogo alichokuambia kama kinaendana na wewe, hicho ndo kichukue.
Okay.
Umeona?
Naam.
Yes. Kwa Naam.
Na Aha. Natamani pia tujue wakati ambapo hustling za Geric Media Live, siku ambapo unatangaza mama ama baba anakusikiliza hivi, ulishai kutengeneza hiyo moment ya wazee wakakusikiliza?
Yeah. Kwanza wakati niko hiyo shule ya kwanza kabla sijafukuzwa. Manake mimi nilikuwa napenda, nafikiri kama nilivyosema nikafukuzwa kwa sababu nilikuwa nimekaa kama msanii.
Yes.
Popote pale wenye kikao, mimi lazima nipige picha pale pale tulipo.
Yes. Ofisini.
Pale pale ofisini, lazima nini kuwa entertain wale.
No.
Alafu wazungu unajua they don't care how much you umevaaje, umefanyaje, wanataka kazi iende.
Yeah. Mm. Yeah.
Nao walikuwa kuna hizo time pia tunapata za kufanya like kama warm up, kama kupumzisha akili, michezo mingi sana. Kwa hiyo mimi nikazitumia zile kama fursa kupiga picha, kurekodi na nini, alafu na share pale pale kwenye labda magrupu ya taasisi ambayo mna share wote kwa pamoja, ilikuwa ni kitu kizuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini zingine pia unazipost. Kwa hiyo kuna moja hivi niliwahi kuiposti siku yetu tulikuwa hotelini Moshi pale, sikumbuki ni hoteli gani, jina silikumbuki, lakini tulipanda juu gorofani kule.
Mm. Okay.
Unaona bwana, hii hoteli iko mitaa fulani hivi NMB hapa katikati. Unaona? Tukapanda kule juu, tukaa tunakula pale msosi, baadaye tukapiga picha. Sasa unajua wanawake walikuwa ni wengi kuliko wanaume.
No.
Unaona? Sasa nilivyopost ile picha ile, na ukumbuke mzee wangu mimi alikuwa hapendi hicho kitu nifanye au nini. Baadaye akaja akaiona.
Mm.
Unaona? Nilichopata comment ni kwamba mimi niko kwenye wanawake, yani napiga tu picha na wanawake tu. Watu wako wengi sana pale.
Yeah.
Lakini yeye alichokiona kwenye hiyo picha nzima watu wote tuko pale, yeye aliona wanawake.
Wanawake. Mm. Mm-hmm.
Wakati pale nilikuwa nimevaa picha na mshikaji mwingine anaitwa Chris, tuko naye.
Mm.
Wote tumevaa mashati kama ilitokea.
Yes.
Wote siku hiyo tumevaa tunafanana jinsi, mashati yanafanana. Lakini yeye alichokiona pale akaona niko kwenye wanawake pale.
Wanawake. Mm.
Kwa hiyo ile kama ikarudi nyuma, lakini tulivyozidi kwenda, kwa mfano akitazama jinsi sasa hivi jinsi ilivyo, roho yake inafurahi, japokuwa yeye apendi na alikuwa apendi mpaka sasa hizi asupport, lakini anaona dogo kweli amekomaa, amekwenda na vitu vinakuwa jinsi barabara yake anavyotaka kuitengeneza.
Mm. Umetoka Moshi Arusha, lakini sasa hivi tunapozungumza tuko Babati.
Ndio. Yeah.
Safari hii ilikuwaje mpaka hapa ambapo tulipo?
Yes.